Kwanza sisi tumefurahi kuona kwamba barabara imejengwa katika viwango vinavyotakiwa na tunaangalia alama za barabara barabarani zote zimewekwa vizuri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba watumiaji wote wa barabara wazingatie alama za usalama barabarani, lakini pia waitumie barabara vizuri ili iweze kudumu kwa muda mrefu na nchi iweze kupata manufaa yale yaliyokusudiwa. Kila mmoja wetu akizingatia sheria, akizingatia alama, akizingatia taratibu zilizowekwa barabarani, hakutakuwa na ajali, na hivyo barabara zetu zitaweza kudumu na zitaweza kutumika kwa muda mrefu zaidi kuliko ule ambao tulikuwa tunatarajia. Tuna imani kabisa wananchi walio wengi watapata huduma hapa na itaendelea kutoa huduma nzuri. Tumeambiwa kuna nyumba za watumishi kama 6. Tunajua mahitaji yatakuwa ni makubwa sana, lakini labda pengine ni kufuatana na uwezo wa serikali. Lakini sisi kama kamati, kwa sababu ilikuwa ni kuangalia fedha iliyotumika na kitu kinachoonekana ni kipi, nafikiri hicho tumekiona.
Kwa hiyo kuna riski kubwa sana ya baada ya muda kuvuja. Kwa hiyo labda kandarasi na bahati nzuri MUST watu wako hapa kuangalia kuhakikisha kwamba kweli haitatokea hicho. So nakumbuka sisi Masasi tumejenga EMD yetu hatujaikamilisha kwa sababu ya gharama ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko ile ambayo hela tulipewa, lakini ilibidi wa review kidogo pale juu. Kuna gharama za ziada waliingia kwa ajili ya kutengeneza vizuri, kwa sababu maji yanapoteremka kwa kasi pale yanachimba, baada ya muda unakuta kuna percolation ya maji, baadaye unaweza kuona inaweza kutiririka ndani. Kwa hiyo labda hilo la kwanza, lakini la pili ambalo lilikuwa ni muhimu sana, system ya uvunaji wa maji. Na hiyo katibu mkuu ungeichukua hii kwenye hospitali zako nyingi zikiwemo zile ambazo zinasimamiwa na halmashauri za wilaya, gharama kubwa sana za uendeshaji ni pamoja na bili za maji. Lakini hatujatengeneza system za kucollect maji na kuwa na tanks labda kama 4 5 kwa maji tutumie yale ya kwetu zaidi, na kama labda ikitokea kuna dharura au kwa baadhi ya idara ikatumia maji moja kwa moja yale ya bomba, inapunguza kabisa gharama za uendeshaji.
Yaani hii barabara bwana, toka imetengenezwa saizi tunakula raha sana. Kwa sababu hii barabara yani inatupa rahisi sana. Saizi kwenda Ikonda au Makete tunaenda kwa saa 1.5 tunakuwepo Ikonda. Tofauti na zamani tulikuwa tunaenda zaidi ya masaa 3. Kwa hiyo hata sasa tunashukuru sana kwa kupita hii barabara, yani kututengenezea hii barabara, tunashukuru sana huyu Samia kwa kuturekebishia hii barabara pamoja na Magufuli. Bwana, hii barabara kwanza ilikuwa ya tabu kupita. Ilikuwa ya tabu sana. Ilikuwa haipitiki kabisa.
Ameshikilia Tanzania yetu mpaka Tanzania inaonekana kwenye vyombo taarifa mbalimbali. Anaonekana ni mama shujaa ambaye anajua kuendeleza taifa letu. Tunamwombea kwa Mungu aendeleze gurudumu lisonge mbele. Tumeipokea kwa mikono miwili na tunamshukuru Mungu. Yaani huduma zetu kwa kweli tunamshukuru Mungu, maana ni nauli 1000 ilikuwa 3000 mpaka 2500. Dakika 2-3 umeshafika mjini na umesharudi nyumbani, umefuata mahitaji yako, umerudi nyumbani.